Kwenda pande nyingine. Hayo ni maisha ya baba. Alikuwa ni mpambanaji, anaishi maisha ya kupambana kweli. Miaka 80 baba alienda kusoma Mbeya, kuna chuo kinaitwa Utengule, kiko Utengule, akasoma uinjilisti. Na miaka 80 akawa mwinjilisti wa KKKT, mtaa wa Kilanji, sio mbali na hapa. Sisi wakati tunasoma shule ya msingi, baba tulikuwa tukae naye, alikuwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo hiyo ndio historia yake ya kazi. Mwaka 87 nadhani ndipo alipostaafu kazi, lakini nimeruka kitu. Baada ya mama yetu kufariki, baba ikabidi aoe tena mwaka 73. Akaoa na akajaliwa na mke wake kupata watoto watano. Wanaoishi wako watatu, wako hapa ndugu zetu. Baba amepitia tukio lingine. Mwaka jana akafiwa na mke wake, mama yetu akafiwa na mke wake. Tulisononeka kwa sababu nilisimama hapa nikampa pole baba kwamba pole kwa sababu umepitia vipindi ambavyo sio vya kawaida katika maisha ya binadamu, lakini ni kwa sababu Mungu alimjalia umri mrefu, miaka mingi. Tulijua atatetereka, alitetereka kidogo wakati wa msiba ule, lakini baadaye aliweza kusimama, na tulikuwa karibu naye na tulijitahidi kuhakikisha kwamba baba hatetereki, kwa sababu wanasema mama akifariki, baba huwa hakai muda mrefu. Hatukutaka kukubaliana na huo ukweli, kwa sababu tuko na Mungu ametujalia uwezo wa kuweza kumtunza baba. Tulijitahidi kufanya hivyo. Tulikaa naye wakati msiba umekwisha, tukasema, tukawa tunafikiria tufanye nini, tuondoke na wewe, tunang'ang'aniana baba, kila mtu anampenda, lakini tumekaa tunazungumza, yeye akawa anatushangaa, tumenyamaza tu. Sisi tunaona kama mzee labda bado yuko kwenye mawazo sana ya msiba. Baadaye mwisho naambia, mimi nawashangaa mnazungumza mambo yangu wakati mimi nipo, wala hamnihusishi. Basi tukajua baba, kwa sababu tunamjua, tukajua huyu ndio baba. Akasema mimi niko tayari kukaa peke yangu hapa hapa, sihitaji msaidizi. Tulitaka tutafute mtu wa kumsaidia baada ya kugundua kwamba anakataa, anapenda kukaa hapa hapa. Baadaye kidogo tutasema kwa nini baba alikuwa na tabia kutaka kukaa hapa hapa nyumbani. Basi tukafanikiwa, akatueleza mimi ni mzee, mimi ni mtu mzima, najijua. Namshukuru Mungu kwamba nimeishi miaka yote hii nikiwa na afya njema. Na baba tunavyomjua sisi hajawahi tuye kuona baba akiugua isipokuwa kwenye ugonjwa mmoja wa athma. Alikuwa na athma kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 30. Mwanzo ilimsumbua kidogo, baadaye akaweza kuidhibiti. Kwa hiyo kumuona baba akiwa anaumwa, kwa kweli hatujawahi kumuona. Tumekulazwa, ndio amelazwa na kuondoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yuko imara sana, na hilo tunamshukuru Mungu. Na alilitambua, akawa anamshukuru Mungu kwa hilo. Akasema nitaishi, lakini kwa hakika kwa sababu ya umri wangu nitaanza kuumwa magonjwa ya uzee na niko tayari. Kwetu sisi ilikuwa sio kitu cha kawaida, kwa sababu watu wengi huwa tunataka, mara nyingi huwa tunakwepa ukweli kwamba itafika muda unaanza kuumwa, labda kwa sababu ya umri au kwa sababu yoyote ile, lakini alikuwa amejiandaa kichwani kwake, alijiandaa kwamba atafika mahali ataanza kuumwa. Tukamshukuru Mungu kwamba yuko ana nguvu kiasi hicho. Tuliendelea kuwasiliana naye kwa karibu kwa sababu ya
kazi zetu. Story
kwamba tunashukuru kwa ajili ya kazi zinazofanyika huku. Tunamshukuru Rais. Alikuwa anasema, ilikuwa ni kitu cha kwanza anasema, na baadaye anasema kuna jambo fulani halijafanyika, kuna jambo fulani halijafanyika.
Hiyo ilikuwa inatupa faraja kwamba baba ni mpenda maendeleo sana. Alikuwa anapenda maendeleo, na sababu ya kubaki hapa nyumbani tunaamini alikuwa anataka maendeleo ya nyumbani hapa. Alikataa kata sisi tumchukue tukakae naye. Tulimpenda, lakini alipenda Marekani zaidi, na sisi tulitii amri yake, na sisi tunaipenda Marekani, tutamwenzi baba yetu kwa utaratibu huo. Na mwisho, labda baba alikuwa pia sio mtu wa kutumia pesa sana. Ukimpa fedha, ukija baba umempa labda shilingi 300,000 au 200,000, kila mtu aliyoguswa. Ukirudi baadaye unakuta hizo hela zako hizi hapa baada ya mwaka, au anaambia nimenunulia kitu fulani cha kwako, amenunua zamani, ananunua mbuzi, anaambia mbuzi wa kwako, au nimenunua miti ya mbao, mbao wa kwako. Akikulazimisha ujenge, anaanza kwa kununulia mbao. Kwa hiyo anambia mzee, sasa mbao za shilingi 100,000 zinafanya ujenge, lakini alikuwa ni mtu wa aina hiyo, alikuwa unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda maendeleo, anapenda maendeleo. Na baba alikuwa mcha Mungu, na kila sababu ya kuamini kwamba alikuwa hivyo na ameondoka hivyo, kwa sababu alikuwa na tabia hivyo. Tunayo bahati kwamba baba tarehe 7 alipopata tatizo la afya, alipata asthma attack ambayo bahati mbaya baada ya madaktari kuangalia wakagundua kwamba alikuwa na matatizo makubwa sana kwenye mapafu kwa sababu ya tatizo la muda mrefu, na huo ndio ugonjwa ambao umepelekea mauti yake. Tulipata bahati sana. Mimi niliposikia baba amekuwa ghafla kiasi hicho, nililia sana kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa najua labda sitamuona. Ninashukuru Mungu kwamba nilipata bahati ya kwenda kuona hospitali kwa sababu alikuwa ICU kwa siku zote hizo. Nilikuwa nakaribia kwenda ICU. Namshukuru pia Mheshimiwa Rais, nilipomweleza akaniambia nenda nenda, na tunawatakia kila la heri, wako salama. Tukafika pale Ikonda, tukapata bahati ya kumuona yuko ICU, tunazungumza. Tulizungumza tu kwa muda mrefu, tukazungumza vizuri. Nikamwambia sasa baba, muda wa kwenda Dar es Salaam umefika, huna namna, sasa tutakubeba kwenda matibabu. Alicheka sana, alicheka na hicho kicheko kimenipumbaza kwamba baba amepona. Alicheka, nilikuwa na wasaidizi wangu. Akasema sawa, tutaangalia muda ukifika. Hilo ndio lilikuwa jibu lake. Tumwambia twende twende twende, tutaangalia muda ukifika. Kwa hiyo nikajua tutaangalia muda ukifika, maanake amekataa hapa kama kawaida yake. Kwa hiyo alikatalia akiwa kitandani kwamba siendi Dar es Salaam, siendi Dodoma, nataka mnifuate huku niliko, na vyovyote mtakavyoweza leteni maendeleo nyumbani.
Kitu kidogo kwa kadri Mungu alivyokubariki ukafanya ukaleta tofauti, kwa sababu nyumbani ndiko kuliko kukuza. Kwa hiyo huyo ndiye baba tuliyemfahamu, na muda wote alivyokuwa ICU, nadhani watu wengi waliomtembelea walisikia hiyo. Kila baada ya muda anasema tunamshukuru Mungu, mshukuruni Mungu, Mungu ni mwema. Alikuwa anasema sana. Baadaye wakati natoka nikamuuliza, baba, una neno na mimi? Akasema hapana, hapana, tumshukuru Mungu, endelea kumwomba Mungu. Niliondoka nina amani sana, niliondoka nina amani sana. Nikarudi Dodoma, nikarudi Dodoma nikiwa na amani sana kwamba baba ameniachia kitu kizuri sana akiwa hai. Lakini bahati mbaya baada ya siku mbili hali ikawa imebadilika kabisa. Lakini hata hali ilipobadilika, mimi nilikuwa na amani sana sana tu sana sana. Nilijua muda umefika wa baba, lakini baba ameandika kitabu kizuri sana kwenye maisha yetu, watoto wake, Ninaamini na watu wengine, kwa sababu baba alikuwa pia mpenda haki, baba alikuwa msuluhishi. Si wengine watajisemea, lakini huyo ndiye baba ninayemfahamu. Tunajua baba amevipiga vita vizuri, imani yake ameilinda na mwendo ameumaliza. Tuna amani sana. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Asante sana. Kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa katika tukio ambalo kwetu ni la masikitiko, lakini pia ni sherehe, kwa sababu nitasema baadaye kidogo kwa nini ni sherehe kwetu. Tunalia kwa sababu ya ubinadamu, lakini tuna kila sababu ya kusherehekea maisha ya baba yetu. Naomba nichukue nafasi hii kutambua watu wote waliokuwepo hapa. Viongozi najua wapo, kuna nafasi ya kutambulishwa baadaye, lakini inawezekana sitasimama kusema tena. Kwa hiyo ningeomba niwashukuru wote waliosafiri kutoka mbali kuja kuungana na sisi kwa ujumla wenu. Najua watu wako wengi tofauti tofauti, kuanzia viongozi wenzangu, marafiki, ndugu, watu wote mliotukimbilia, tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Tunajua muda ulikuwa mfupi, changamoto za usafiri, lakini mmeweza kufika. Familia tunawashukuru sana. Pia ninaomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mengi ambayo ametufanyia, kuanzia baba akiwa anaumwa mpaka hapa tunavyoendelea, yuko pamoja nasi. Ninamshukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu nasema ambariki. Nilikuja mwezi wa 4 hapa, nilisema maneno kuhusu rais wetu na ninafurahi kwamba kuna baadhi ya vitu vinaanza kutendeka. Asante sana wanausharika, asanteni. Na pia niwashukuru wana Madihani wote, washarika wote kwa ajili ya maisha ya baba yetu. Baba yetu alikuwa mtu mzima sana. Uhai wake, afya yake ilitegemea sana upendo wenu. Tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki. Tunatambua juhudi zenu. Mimi ni mmoja wa watoto 8 wa mzee Yeremia Moses Kusiluka. Kikwetu huwa utaji jina la baba la kwanza Yeremia, hatujai kumtaja baba hivyo, na babake Yeremia anaitwa Moses, na mimi nikachukua jina la Moses kwa baba alikuwa apenda asipende anamtaja babake kupitia kwangu. Na mwishoni huku nikagundua kwamba baba ananiita Kusiluka. Ameruka kutoka kuniita Moses ananiita Kusiluka. Kumuita mtu Kusiluka, babako akikuita Kusiluka ni heshima kubwa sana. Sasa nikawa nafikiria hii heshima nimeitoa wapi mimi kutoka kwa baba? Inaweza sikumuuliza, sikupata bahati ya kumuuliza. Inawezekana alikuwa anakimbia kuita jina la baba yake, inakuwa mzito kusema hivyo, lakini sijajua. Tumekubaliana na ndugu zangu kwamba tusisome wasifu kama ambavyo huwa tunasoma. Tunataka tumueleze baba tulivyomfahamu. Nitaeleza kwa kifupi sana kwa sababu tunajua tuna shida ya muda. Lakini baba yetu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1930 hapa hapa Madihani. Kwa wageni, hiki kijiji ni cha zamani sana. Kina historia kubwa. Wajerumani walikuwepo hapa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Kwa hiyo ni kijiji cha zamani. Kijiji kiko hivi hivi, hakiongezeki, hakipungui sana. Ni kijiji ambacho yawezekana umri wake unafanana tu na jiji la Dar es Salaam. Kasomeni historia ya Dar es Salaam ina umri gani, alafu tutakuja tulinganishe na kijiji cha Madihani ni cha lini. Wajerumani walipofika hapa walianzisha baadhi ya vitu, walianzisha chuo, lakini na shule za basic school.
Nitakuja kusema bibi yetu mzaa baba alisoma shule za Wajerumani hapa. Bibi alikuwa anajua kusoma na kuandika, alikuwa anatu challenge sisi. Anasema hili baadaye mtaona kwa nini nimesema. Tulikuwa tuna wasiwasi, baba, umezaliwa mwaka 1930 na unataja exact date. Nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7. Mwaka huu wakati wa Pasaka tulipata bahati, watoto wote tulikuja kumuona baba, tukasema watoto na wajukuu wote tukamuone baba. Huwa sio kawaida, kila mtu alikuwa anakuja peke yake. Tukakaa naye na tukapata nafasi nzuri sana ya kumwambia baba tunampenda. Tulimwambia tunampenda, anajua baba ameondoka akijua tunampenda sana, na tulimaanisha, na yeye alikuwa anatupenda sana. Katika maongezi tukaanza kuhoji, kwa nini unakumbuka mpaka tarehe yako ya kuzaliwa? Kwanza ulijua wapi? Akatueleza alijua tarehe yake kuzaliwa alipokuwa mdogo, alikuwa ni mdadisi. Aliamua kudadisi, kuuliza wakubwa siku alivyobatizwa mpaka akakuta daftari la tarehe aliyobatizwa, kwa hiyo aliandika na tarehe aliyozaliwa. Kwa hiyo tukaridhika kwamba hasemi, anatuambia ukweli na alikuwa na uhakika. Tukaondoka tumefurahi. Elimu, baba yetu hakusoma elimu ya kawaida, formal education. Lakini cha ajabu baba alikuwa anaweza kusoma na kuandika na kucharaza mwandiko kama tunavyocharaza sisi. Hilo lilikuwa linatupa shida sana kuelewa. Miaka mitatu iliyopita tukaamua kumfanyia mahojiano makubwa sana na kumrekodi kwa siku nyingi, aeleze maisha yake tangia mtoto mpaka hapo alipokuwa na miaka nadhani 91. Atueleze kila kitu ili baadaye labda tunaweza tukafikiria kuandika kitu cha kifamilia, kitabu, na nadhani tutafanya, maanake thamani yake tunaiona sasa sana. Akatueleza kila kitu. Alitueleza kwamba hakukuwa na shule wakati ule, hakukuwa na fursa, lakini alitamani kujua kusoma na kuandika na kuwa mtu msomi kwa njia tofauti. Akaamua kujifunza kupitia marafiki zake. Mpaka leo hatujawahi kuelewa. Unaweza ukajifunza kusoma na kuandika, lakini sio kuwa kama mimi. Baba alikuwa kama sisi. Kwa hiyo hilo nalo lilitushangaza, lakini yote haya yalikuwa yanatujengea msingi na sisi watoto wake. Katika miaka ya kwanza ya ujana wake alifanya kazi. Alikwenda Johannesburg. Zamani hapa kijijini wanasema Yoni, nadhani kifupi cha Johannesburg. Kuna wazee hapa wengi wameondoka, lakini walikuwa wanakwenda Johannesburg zamani miaka ya 50. Wanakwenda fanya kazi kwenye machimbo ya madini, gold, kuchimba dhahabu. Kwenye hojaji yetu tulimhoji sana, mlikuwa mnakwendaje kutoka hapa mpaka Johannesburg? Mlikuwa mnazungumza lugha gani kule mpaka? Yote haya aliyasema. Sasa tukiandika kitabu tutayaeleza, lakini kikubwa, mlikuwa mnakwendaje? Sasa tulikuwa tunakwenda kwa ndege. Sasa sisi tumepanda ndege tukiwa wakubwa. Ambia baba, sasa ulikuwa unakwenda kwa ndege mwaka 50 huko. Nalo nitalisimulia baadaye kidogo. Tukawa tunashangaa, yeye hatushangai. Anatuona nyinyi mbona mnazungumza vitu vidogo wakati vitu vikubwa vipo. Baba alioa mwaka 1952. Alimuoa mama yetu Tusane Sanga. Akajaliwa watoto 6, watano tuko hai. Mwaka 72 mama yetu akafariki. Akapata changamoto kubwa, changamoto ya kwanza kubwa sana. Na mimi nilikuwa mtoto mchanga, nilikuwa nanyonya maziwa hapa kijijini Madiani.
Baba alikuwa tunataniana na mimi. Mimi sijui wenzangu watanichukuliaje, lakini nilikuwa najiona mtoto special kwa baba. Mtoto special kwa baba alikuwa anasema. Sasa inawezekana alikuwa anamwambia kila mtu, lakini ngoja nijisemee mimi, madam mlinipa fursa ya kuja kusema hapa mbele ya baba yetu ambaye amelala leo. Anasema ni wewe ulinyonya ziwa langu. Nilinyonya ziwa lake kwa sababu nilikuwa mchanga, alikuwa anahitaji kutafuta maziwa pamoja na wamama wengine walioko hapa, wengine na dada zangu na bibi. Kwa nilikuwa nakunywa maziwa ya ng'ombe. Naambiwa nilikuwa naamka usiku na kunywa birika zima. Sasa mtakuwa mnajua kwa wageni hapa hakuna ufugaji. Sasa sijui walikuwa wanatoa wapi maziwa, kwa sababu hii sio jamii ya kifugaji. Lakini kwangu mimi nao ni muujiza kuishi, kwa sababu mwaka 72 hakukuwa na lactogen. Kama ilikuwepo ilikuwa ni ya bahati tu. Hizo hospitali hazikuwepo hivyo. Kwa hiyo huu pia ni ushuhuda wangu mwenyewe. Katika nimesema alikwenda Yoni miaka ya 50 na miaka ya 50 na miaka 40 akiwa bado kijana. Miaka ya 60 baba walirudi kutoka Yoni wakawa wanakwenda Tanga. Tanga kufanya kazi kwenye mashamba ya mikonge. Nao katika mahojiano yetu tulikuwa tunataka kujua miaka ya 60 maendeleo ya nchi yalikuwa bado chini sana. Tulikuwa tunamuuliza baba, ulikuwa unaendaje? Anasema tulikuwa tunaenda kwa mguu. Kwa mguu kutoka hapa mpaka Tanga. Sio mara moja, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Haya mambo sio mambo ya zamani sana. Kwa vijana, mkitaka kupima maendeleo ya nchi yetu, angalia ninachokisimulia. Miaka 60 kulikuwa hakuna magari. Miaka 60 mtu anatoka hapa mpaka Tanga kwa mguu. Sasa tulikuwa tunajiuliza baba, miaka ya 50 ulikuwa unapanda ndege kwenda Yoni. Miaka ya 60 unakwenda kwa mguu Tanzania, unakatisha kutoka pande moja.
Na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana, tuenende.
Naomba tusiondoke.
Ameeleza. Nimemsikia pia hata mbunge wetu Mheshimiwa Sangu juu ya mwenendo, tabia, mafundisho, malezi aliyoacha kwa familia yake, lakini na majirani pia. Kwa hiyo hatuna budi sote kuyaenzi hayo yote mema, iwe ndio njia ya kumwenzi yeye akiwa ametutangulia mbele za haki. La pili, najua sote hapa tumetofautiana madhehebu, tuendelee kumwombea baba yetu, kila mmoja kwa dhehebu lake, ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza yeye marehemu mahala pema peponi. Amina.